Leo nimekuja kukagua kivuko cha Engosingiu. Nimesikia hizi habari za hiki kivuko muda mrefu, na mheshimiwa mbunge amekuwa akinieleza mara kadhaa. Swali langu la msingi lilibaki ni kwa nini kivuko hiki kitumie muda mrefu kukamilika? Kama kivuko kimeanza kujengwa toka mwaka 2021, 2021 ikaondoka, 2022 yote imeondoka. Leo tunaingia mwaka 2023. Watoto wanapata shule, wanapata shida kwenda shule, akina mama wajawazito wanapata shida, wagonjwa wanapata shida. Lakini wale wote ambao wanakaa Engosingiu hapa, ambao ni wafanyabiashara, wanataka kutengeneza maisha yao na kuondoka na umaskini, wanapata tatizo. Ukiona mradi unachukua muda mrefu na haukamiliki, ujue pana tatizo, na tatizo hilo ujue ni kubwa. Watoto wa mjini wanasema ukiona manyoya ujue, si mnajua huo usemi, ukiona manyoya ujue. Sasa mimi sitaki kuwa mtoto wa mjini, sitaki kusema pale ukiona manyoya, lakini kitendo cha mradi huu tu kutumia muda mrefu, ninarudi kwenye methali hiyo, methali ya Kiswahili ya ukiona manyoya ujue biashara imekwisha. Ni maelekezo yangu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mmefanya ukaguzi, lakini ninaomba mshirikiane na ofisi ya Rais utawala bora. Na ninaposema utawala bora ndipo tunapokutana na TAKUKURU. Waje watuambie ukweli wa jambo hili ambalo liko hapo kwenye kivuko chetu cha Engosingiu. Nasikia hapa TASAF kupitia mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilipoona tatizo hili lipo ikatoa milioni 50.9. Halmashauri ikaongeza milioni 16.
Na sita.
Mheshimiwa mbunge akaleta mifuko 200 ya simenti, akaleta mende ya kokoto, akaleta mende, sasa sio mende ni nini?
Na tani 5 za nyundo
Engosingiu oye! Akaleta mende ya mchanga, akaleta nondo tani 5
na mende ya kokoto na milioni 7.
na bilioni 7 mfuko wa jimbo. Kuna ya kwake na ya mfuko wa jimbo. Lengo la kila mmoja hapa, na hasa tukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wana Engosingiu wana imani kwa rais wao, wanampenda rais wao Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana na yeye anarudisha mapenzi yake kwa kuleta milioni 50.9 pamoja na hizo nyingine zote. Halafu ukiona manyoya Engosingiu oye! Ninaomba tuje kufanya utafiti wa hali ya juu, upelelezi wa hali, ufuatiliaji wa hali ya juu. Ziko sababu wakati mwingine za wataalamu wetu ambazo hazina msingi, na mimi nasema leo hapa hazina msingi. Kiongozi akishatoa agizo la uchunguzi, watakwambia mradi usimame. Mradi huo utachunguzwa mpaka pale ulipo. Kuanzia hapo ulipo na kuendelea, ni lazima haraka sana tuukamilishe kwa ajili ya huduma za wananchi. Kwa hiyo ninaomba wale wote watakaochunguza wauchunguze mpaka pale nguzo ziliposimama. Baada ya nguzo kuwa zimesimama, hapa tena Watanzania hawa Hawajishughulishi na wala hawataki uchunguzi. Wanachotaka ni mradi wa kuwavusha kata hizi mbili waweze kuzungumza. Mheshimiwa Mbunge, umesema jambo kubwa hapo. Unachotaka wananchi wako wahudumiwe. Mimi nakuunga mkono. Rais wangu atakuwa ananiunga mkono kwenye jambo hili. Na naomba niwahakikishie kwa maombi haya ya Mheshimiwa Mbunge ya milioni 103, kwa kazi ya usimamizi ya mkuu wa wilaya katika kufuatilia fedha zinapatikana za kumalizia hicho kivuko, na mimi kwa heshima nilionayo kwa viongozi hawa wachapakazi wakiongozwa na mkuu wao wa mkoa TASAF, Jumatatu milioni 103 ziingie kwenye halmashauri. Engosingiu oye! Na sina sababu ya kusikia eti Jumatatu imeshindikana. Ninataka Jumatatu fedha hiyo iwe imekwisha kuingia kwenye halmashauri yetu. Na kuingia kwa fedha hiyo ni jambo moja. TASAF makao makuu, naomba mnisikilize na msimame ninapotoa haya maelekezo. Nimekuja hapa leo tarehe 20 mwezi wa kwanza. Tarehe 20 mwezi wa pili ni mwezi mmoja. Tarehe 20 mwezi wa tatu ni mwezi wa pili. Ninawapa allowance ya siku zinazobaki kwenye mwezi wa tatu. Mwishoni wa mwezi wa tatu na kuja kukabidhiwa kivuko mimi mwenyewe. Engosingiu oye! Engosingiu oye! Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa DC, tarehe 30 mwezi wa tatu na siku 30, 31. 31 eh?
Jihakikishie kabisa.
Hebu nijihakikishie kabisa.
Kuna siku 31.
Kwa hiyo tarehe 31 itakuwa juma ngapi Mheshimiwa Mbunge?
Itakuwa Ijumaa kama leo.
Tarehe 31, tena Mungu alivyo ajabu, itakuwa Ijumaa kama leo. TASAF makao makuu, Jumatatu fedha ziingie. Tarehe 31 mwezi wa tatu. Hakuna sababu ya kuwaacha wanaengosingiu wanahangaika, fedha imefika na mradi unatakiwa kuendelea na kukamilika. Engosingiu oye! Mheshimiwa DC, hawa wananchi wamesema hapa mimi ni waziri wa kwanza kukanyaga ardhi hii. Hasa TASAF, heshima hii inayopewa ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hata huu waziri wala sikujiteua mimi mwenyewe. Sasa mtakapoacha kukamilisha huu mradi, mnadharau maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Engosingiu oye! Lakini jambo la pili katika hili, ninaagiza hapa Mheshimiwa DC mtusaidie. Katibu tawala wa mkoa, sekretarieti ya mkoa, kwa mabadiliko ya kanuni za kiutendaji niliyoyafanya mimi ndani ya ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tumemkabidhi jukumu katibu tawala msaidizi utawala na rasilimali watu kuhakikisha yeye ndo anakuwa kinara wa kupambana na rushwa kwenye halmashauri zetu. Wakati mwingine huko mbele tunaposhughulika na rushwa kwenye halmashauri, tutamuuliza na huyo katibu tawala msaidizi ambaye ana wajibu na wajibu wake hautekelezi sawa sawa. Milioni 103. Ninaomba nimtangazie kila mtendaji aliyeko hapa, itakuwa ni fedha ya moto. Engosingiu oye! Na sijawahi kuona mwanadamu yoyote anakula moto kwenye mdomo wake. Kwa mara ya kwanza atakayejaribu kutafuna fedha hii atakutana na moto. Upembuzi Mheshimiwa DC umeshasimamia, umefanyika. Thamani ya fedha inayotakiwa imefanyika. Ninachoagiza hapa, kivuko kikakamilike kwa ubora, kwa namna ambayo imepangwa, bila kuwa na kisingizio kingine chochote. Engo Sigi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa DC oye! Mbunge wetu oye! Na mimi oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Limekwisha hilo. Na ninafurahi na kupata faraja. Leo niliamua kutembea mwenyewe. Japokuwa yule dada ananipongeza alafu tena ananipiga kijembe. Lakini nimuombe siku nyingine asifanye hivyo. Kwa sababu wageni wanaokuja wanaweza kuwa wanakuja na nia njema, alafu baadaye ile nia njema ikaondoka.